Sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wengine wa mkoa wa Dodoma ambao wamekuja leo kuungana nasi katika kampeni hii ya kuikijanisha UDOM. Na kuikijanisha UDOM umeikijanisha jiji la Dodoma na ambayo ni makao makuu ya taifa hili la Tanzania, na ukiikijanisha Dodoma umeikijanisha Tanzania. Tanzania ikiwa ya kijani, ulimwengu unakuwa wa kijani. Ndio concept hiyo, tunaanzia hapa lakini tunakwenda huko. Lakini wale ambao wanakumbuka historia ya kidini ni kwamba ilianza bustani nzuri sana huko. Tunategemea kwamba tutakwenda, tunajitayarisha kwenda huko. Na kwa hiyo hili tunalolifanya hata mbinguni linajulikana, kwa sababu ni katika kuendelea kutunza mazingira ili mwanadamu aweze kuendelea kuishi na mpango wa Mungu uweze kuendelea kukamilika. Viongozi wangu ninao hapa, mama hapa, DVC anayeshughulika na mambo ya utawala ndio champion wetu hapa. Huyu naomba simame. Na DVC wangu hapa, kuna program hapa za forestry, za diploma na environment, yeye huku anaingilia upande huo. Kwa hiyo tunaingilia pande nyingi. Lakini tunafurahi sana kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa toka umeingia mkoa wa Dodoma sio muda mrefu, lakini sauti ya kuikijanisha UDOM na Dodoma kwa kweli imekuwa ni kubwa. Tukupongeze sana, tukupongeze sana. Kwa hiyo tuko kwenye ajenda kubwa. Tunashukuru sana kwamba wafanyakazi wenzangu na wanafunzi na hasa kupitia vyama vyao, tuna chama hapa cha wafanyakazi THTU, tunaungana nao vizuri sana. Tuna chama cha wanataaluma tunaungana nao vizuri sana. Kwa hiyo ajenda hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli kila mmoja ameielewa. Kama hajaelewa ajenda ya kukijanisha UDOM, huenda sio mwana UDOM. Na tutaanza kuwatafuta wasiokuwa wana UDOM ili tujue kwamba hizi juhudi tunazozifanya kwa pamoja kuna wenzetu hawazioni. Sasa hawa itabidi sijui tuulizane wanataka kuwa wapi. Huwezi kuwa hapa ndani ya UDOM kwenye juhudi kubwa kama hizi wewe hushiriki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunakushukuru sana, na tuseme tulianza zamani kidogo, hata mimi nimekuja na miezi 6 nimeona kwa kweli UDOM ya kijani, nikaunga mkono na wote tumeamua kuunga mkono. Katika miaka kama miwili iliyopita hapa UDOM tumeshapanda miti kama 33,700. Na mwaka huu wa 22-23 tuna lengo la kupanda miti 20,000 na actually tumeshapanda zaidi ya miti 16,000. Na leo hii tunataka tupande kama miti 3,000 ili tufikishe lengo la miti 20,000.
Dodoma. Makamu mkuu wa chuo, nikupongeze sana. Nikupe pongezi nyingi pamoja na uongozi wote wa chuo na wote tulioko hapa kwa dhamira hii njema ambayo imeendelea kuonekana, na kwa maelezo yenu ni kwamba ni ya kihistoria, lakini haijasimama. Kule sisi wenyewe tuna lugha inasema hakuna kilichosimama. Sasa na huku upandaji miti haujasimama, unaendelea na hali zinakuwa kwa tutaendelea kuendelea tena na tena. Niwape salamu za kiongozi wetu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asubuhi tumekutana naye na nikamwambia tunaenda kupanda miti UDOM. Na yeye hofu yake kila siku anasema itakuwa watatunza, lakini leo amesema waambie wapande tu, wapande tu, wapande tu, yani hata iwe mingi kiasi gani waendelee kupanda. Hizo ndo salamu zake. Rangi tu yenyewe ya miti ni alama ya ustawi, ni alama ya mafanikio. Sasa chuo hiki kwa sababu kinapanda miti, maana kitaendelea kustawi na kufanikiwa na kukua. Na kila mwanafunzi atakayepanda miti ataendelea kustawi na kufanikiwa kama ule mti unavyostawi. Sasa hapo natoa shime ya kutunza ile miti. Maana sijui ukifa ndio tunakufa na sasa utakuwa. Kwa hiyo maana yake ukipanda miti uhakikishe unakuwa. Na mimi ndio maana mtu anaponiita kwenye swala la kupanda miti na utunzaji wa mazingira kwa mkoa wa Dodoma, hata iwe ni miti 100 huwa ninaenda kwa sababu ya umuhimu wa miti yenyewe, lakini umuhimu wa mahitaji ya upandaji wa miti katika mkoa wetu.
Tunataka tuondoe saikolojia. Nafikiri na nyie mlisoma shule za msingi, wanasema Dodoma ni kame, Dodoma jangwa, Dodoma nini, ndio maneno yaliyojengeka. Hivi ukija hapa unaona jangwa? Mungu ametupa utashi, ndio tunaweza kusema kumbe si jangwa, ila tulikosa maarifa na utashi. Sasa tumeshapata, hemu tuondoe historia. Wenzetu watao kuja baadaye wakisema ile, wasema jamani, hii mitaala tuibadilishe kwa sababu Dodoma sio jangwa, ije ibadilishwe, ifutwe kabisa kwenye zile syllabus kwa sababu itakuwa sio sahihi. Ndio historia tunayotaka tuibadilishe katika mkoa wetu na mji wetu wa Dodoma. Niwashukuru sana, niwapongeze, na mimi nitahakikisha mti ninao mpanda nitakuwa naufuatilia, sijui nani atapewa kutunza, kwa sababu swala Dodoma sio kupanda tu miti, ni kutunza miti na ikue. Lakini niendelee tena kuwapongeza na kuwashukuru sana UDOM, mmekuwa chuo cha mfano katika kampeni za utunzaji, sio tu kupanda na utunzaji, kwa sababu ukipanda usipoitunza pia haina maana. Lakini hata tukiangalia mandhari yenyewe ni ile miti pia ambayo imetunzwa. Niwapongeze sana, tutaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha kampeni hii inaendelea kuzaa matunda.